Yangu ni Vicky Kamata, wanawake na maendeleo, mbunge mstaafu wa viti maalum mkoa wa Geita, lakini founder wa Victoria Foundation. Niko hapa nikiwa nimejawa na furaha kubwa sana, kama ambavyo naona Watanzania wenzangu pia wana furaha kwa kile ambacho Mheshimiwa Rais wetu amekifanya. Nasikia sauti za watu wengi zikisema Mama Samia, Rais Samia anaupiga mwingi. Na mimi niko hapa kupigia mstari hayo maneno yanayosemwa na wengine pamoja na mimi kwamba Mama Samia anaupiga mwingi. Mambo anayoendelea kuyafanya kwa ajili ya taifa letu yanazidi kutupa nguvu na kutuonyesha kwamba kule tuendako ni kuzuri, ni kuzuri, ni kuzuri. Hii Royal Tour inaendelea kufungua milango ya kututangaza Watanzania. Na unajua biashara huwa ni matangazo. Unaweza ukawa na vitu vizuri sana lakini kama milango imefungwa havionekani, hakuna atakayekuja kununua, na kwa kuwa hakuna atakayekuja kununua hauwezi ukaona faida yake. Tumeona jinsi ambavyo amekutana na wawekezaji wakubwa wa filamu duniani. Kwa maana hiyo anajenga mahusiano mazuri kati ya wale na sisi. Kitu kikubwa tunachotakiwa kukifanya sisi sasa ni kujiandaa kwa namna yoyote tunayoweza kuboresha viwanda vyetu vya mziki. Tutengeneze mziki ule wa viwango vya kimataifa, kwa sababu sasa mama anatulinki na watu wa kimataifa. Ina maana tuanze kubadilika, kujibrand na sisi kufanana na wenzetu. Kwa hiyo anafungua milango na fursa za sisi kuonekana duniani, kile tunachokifanya hapa kionekane duniani. Atokee mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye atasikilizwa dunia nzima, atokee mwigizaji mkubwa Tanzania ambaye ataonekana dunia nzima. Hicho ndicho anachofanya Rais wetu Samia na hii Royal Tour. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tuna support hii Royal Tour ienee kwa watu wote, wajue kwamba lengo ni zuri na tayari tumeshaanza kuyaona matokeo. Naweza nikasema tumekuwa na huo usemi wanawake tunaweza, wanawake tunaweza. Lakini tulikuwa tunasema na of course labda tulikuwa tunaweza, lakini tulikuwa hatuja approve watu kwamba tunaweza. Sasa mambo anayoyafanya rais wetu Samia Suluhu Hassan yameudhihirishia ulimwengu kwamba wanawake tunaweza. Wito wangu sasa kwa Watanzania wote, hususan wanawake, tuunge mkono jitihada zote zinazofanywa na awamu ya sita, kwa sababu imeitangaza Tanzania duniani na imeibua fursa nyingi kwa kila nyanja, kila sekta. Tufanye nini sasa zaidi ya kusema kwamba awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan ni awamu yenye kuleta ukombozi na maendeleo kwa taifa letu. Asante. Wanawake na maendeleo, tufanyeka, tusonge mbele, yelele yelele yelele, wanawake.
Tanzania, Tanzania.